Kwamba maana yani kwamba upinzani katika maombi. Upinzani, yani maombi yana upinzani. Sisemei vyama wala sisemei mambo mengine. Ninachomaanisha ni upinzani katika maombi. Kuna wakati mwingine unaweza kawa unatamani kuomba kwa sababu una mahitaji. Kila mtu ana mahitaji ya kumpelekea Mungu. Hamna aliyejitosheleza hapa. Una mahitaji mengi katika familia yako, katika ndoa yako, katika biashara yako. Yaani una mahitaji mengi sana. Unahitaji mtoto wako afaulu kwa sababu kuna nguvu ambayo inatamani kumkwamisha mtoto wako. Sasa unapotamani kwenda kufanya maombi, basi unakutana na upinzani, na upinzani unakuwa unalenga kuharibu hitaji lako lisifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaweza kwenda kuona upinzani upo katika namna ipi na sababu za upinzani. Bwana Yesu asifiwe. Zaidi hapo tutaona sababu za upinzani, kwamba kwa nini upinzani katika maombi. Sababu ya kwanza ni kukosa imani. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya kwanza ya upinzani ni kukosa imani. Imani juu ya kila ambacho unaenda kuomba. Kuna wakati mwingine zinaibuka roho za kukatisha tamaa juu ya imani yako, kwamba hivi kweli nitafanikiwa? Hivi kweli hiki ninachokiomba nitafanikiwa? Sasa kwa sababu ya mwendelezo wa ushawishi wa roho mbalimbali ambazo zinakuja kwako, basi zinakupunguzia imani na wewe unaanza kujiona kwamba mimi katika hili siwezi kufanikiwa. Yaani hali halisi ni kwamba kuna mikesha ya maombi ambayo huwa ipo kanisani, labda ni mkesha kanisa limeitisha kwa ajili ya kuombea kitu fulani. Sasa hivi kitu gani kinakufanya wewe usiweze kutoka nyumbani kwenda kuomba? Kuna sababu. Kuna sababu. Na sababu zote zinakuwa zinapewa ushawishi na hii sababu ya kukosa imani. Laiti ungejua kwamba nikienda kuomba najibiwa papo hapo, basi huenda usingekaa nyumbani na kusema kwamba mimi nimekaa siendi kwenye maombi. Sasa hii sababu ya upinzani, hii sababu ya upinzani ni moja sababu kubwa na muhimu kuijua ili uweze kufanikiwa katika maombi na kupunguza huo upinzani. Ni kweli kwamba ukiangalia katika mwenendo wa maisha yako tokea ulipozaliwa mpaka hapa, yapo mambo mengi ambayo yanaweza kuchochea imani juu ya kile ambacho Mungu anakitenda katika maisha yako. Kuna wakati uliomba, kuna wakati haukuomba, ila Mungu alikutendea. Hilo jambo linaweza kuongeza imani katika maisha yako. Lazima uweke imani na kupunguza ushawishi wa kukosa imani katika maombi. Narudia, yani laiti kwamba ungejua kwamba ninapoenda kwenye maombi nafanikiwa, basi usingefanya mzaha katika maombi. Pengine kwa sababu ya uhaba wa kupungukiwa imani, ndio maana unapuuzia maombi. Pengine unajiuliza kwenye kichwa chako kwamba mbona nimeomba sana, nimeomba sana lakini sijafanikiwa. Hivyo ndio adui anaanza kupigia hapo, uhaba wa imani, kwamba kwa nini nimefanya hiki, nimesali sana lakini hakikufanikiwa. Hapo ndio ibilisi anaanza kukukamatia hapo. Lakini kama ungebaini hiyo pointi Kama ungebaini hiyo pointi na kuifanyia kazi na kutoruhusu roho ya kukata tamaa. Maanake unapowaza hivyo, maanake umeruhusu roho ya kukata tamaa, kwamba mimi iweje niache usingizi mtamu niende kwenye maombi ambapo sijui matokeo yake. Hapo ni roho ya Ibilisi inajaribu kukukatisha tamaa. Lakini ukiwa thabiti, ukasonga mbele, ukaamini kwamba naenda kuomba na imani ya kwamba yule ambaye alivunja kanuni, kwamba kuna wakati alivunja kanuni za kuelea kwa kitu, kwamba iweje kwamba kiwembe ukikizamisha ndani ya maji ukiweka juu kinazama, lakini Bwana Yesu huyu yeye aliweza kutembea juu ya maji.